Kishebedu na wanaume wapumbavu kwa maisha yangu. Lakini I think ile inashinda ni huyu mwanaume anachukua hii video. Because huyu mwanaume anachukua hii video alafu anauliza huyu mwanaume mwingine, huyu ameshika dem, ati why are you mishandling her? Eh? Madamu unataka kwenda kukulwa juu ya kuku ya 650. Bro, huyu mtu anafaa kuchukua hii video kwanza, anafaa kuitwa mtu bloody sana. Number one, kama udem sawa, tusiseme mimi I don't support wasichana kupigwa and I don't support violence na wanawake, but point ni moja. Kama udem ako anataka kwenda na umse na already ashabaiwa kuku, huyu mwanaume anachukua hii video angaambia udem, toa 650 kwa pochi yako ama kwa M-Pesa urudishie huyu mwanaume 650. Lakini si wewe mwanaume unakuja hapa na video unaanza kurekod, unauliza madam, unataka kwenda kukulwa na mtu, ati mbona unamwisandle? Wewe ni mwanaume una akili, wewe unachukua hii video. So ambie huyu dem achukue hiyo 650 sawa, ati juu ya kuku ya 650 bro. Saa hii economy ni mbaya. We 650 na kandogo kwako, 650 ni pesa mingi kwa mtu mwingine. Wewe hufai kuwa unachukua hii video unaambia madam ati unasema vile huyu mwanaume ni mbaya. Huyu mwanaume anasikia uchungu. Ametoa 650 kwa mfuko wake akaenda akanunulia mtu chakula, mtu hafai kukununuliwa chakula. Ha? Wewe mbona unauliza huyu mwanaume mwingine ati unataka kwenda kula naye, unauliza huyu mwanaume mbona misandal ametoa 650 yake, sawa. Kama dem hataki kwenda naye it's okay. Sawa. If the female does not want to go with him ni sawa. Lakini huyu dem atoe 650 ile alinunuliwa nayo kuku arudishie huyu mwanaume. Ha? Hata kama kuku imemwagwa hapo chini atoe, because huyu mwanaume alimlipia. Na mbona mdem unaamka unaenda date na unajua hutaki kwenda kukulwa? Mimi nakwambia hata mimi hata ninunulie mdem fegi sigara hivi anavuta hivi, wewe unamkula. Mbona huyo dem akubali kuenda kukula kuku hiyo ya 650, alafu kimwanaume kwingine, mwanaume wa bloody una hata akili, mwanaume wa kishebedu, unajaribu kuingilia hiyo story, unaambia huyo mwanaume aache. Bro, unajua pale huyo mtu alitafuta hiyo 650. Na kabla wewe unatongozwa, wewe ni madamu unatongozwa na umse, huyu mtu anakuambia hey, I want you to come over, ay twende nikakubuyie lunch, twende utukule. Mbona wewe ukubali kuenda na unajua hautaenda kupatia umse? Siku hizi kila kitu ni transactional. Sawa, hata kama mdem nini nini ni transactional. Kama hataki ni asiende. Kama udem angekuwa dem mzuri hangeenda, angebaki tu huko. Ha? Si ati oh, mambo mingi ya ufedule na unajua huko unaenda kumpatia. Huyu mtu anachukua kamera sasa, siamini ni mwanaume wa kifedule. Unaacha ati hiyo kuku inatupwa hapo chini, unaangalia hiyo kuku ikipigwa huko chini, una support huyu dem na unamuita pikipiki apande. Si arudishe 650 ya mwanaume mwingine ndo apande hiyo nduthi. Mbona unakubalisha mwanaume mwingine anakuwa victim, pesa yake inaenda hivyo? Kwenda kabisa bloody ah.